Mtazamaji, kuanzia sasa itakuwa ni lazima wabunge wapate idhini kutoka kwa Inspekta Jenerali wa Polisi kabla ya kuanzia kujenga kituo cha polisi. Kulingana na waraka uliotumwa kwa karani wa Bunge la Taifa, idara ya polisi inasema kwamba imebaini kuwa vituo vingi vinavyojengwa kwa hisani hazina ya CDF ni vya viwango duni, kinyume na kanuni za huduma ya polisi. Duncan Khaemba ameandaa taarifa hiyo.
Ni waraka huu wa katibu mwandamizi kwake karani wa Bunge la Taifa mnamo Julai 19, ambapo licha ya kutoa shukurani kwa wabunge kwa usaidizi wao kwa idara ya polisi, taasisi hiyo inafafanua kwamba kituo cha polisi ndio sura ya huduma za polisi, na hivyo basi majengo na mpangilio ni lazima yafikie viwango vya hali ya kuridhisha. Hata hivyo, polisi wanasema kwamba imebainika kuwa idadi kubwa ya vituo vilivyojengwa kupitia hazina ya ustawi wa maeneo bunge CDF ni ya viwango duni sana, mbali na kanuni za huduma za polisi. Inazidisha kwamba ni muhimu kuwa ujenzi wa vituo ufanywe kwa kuzingatia ramani za ujenzi zilizoidhinishwa ili kukimu mahitaji na kuridhisha wanaosaka huduma. Kwa mjibu wa kanuni za kudumu za idara ya polisi, sura ya 56 kipengee cha kwanza kinachozungumzia usimamizi wa kituo cha polisi kinaelezea kwamba Inspekta Jenerali kupitia chapisho la serikali atatangaza eneo kutakakojengwa kituo cha polisi. Ni kutokana na hayo ambapo sasa huduma ya polisi imetoa amri kwamba kuanzia sasa, kabla ya ujenzi wa kituo cha polisi, ni lazima idhini itolewe na afisi ya Inspekta Jenerali. Kulingana na wataalamu wa usalama, ujenzi wa kituo cha polisi huzingatia hoja tatu muhimu, zikiwa ni afisi ya kupokea ripoti, eneo la kuweka bunduki na ala zingine za vita, na kisha seli, na kwamba ujenzi wa sehemu hizo tatu zina maagizo na utaratibu ambao lazima uzingatiwe. Sehemu hizo tatu lazima zikaribiane. Sehemu ya barua yake karani wa Bunge la Taifa Samuel Njoroge kwa wajumbe wote tarehe 25 Julai inaelezea kwamba ujenzi wa vituo vya polisi utatekelezwa kwa kuafikiana na afisi ya Inspekta Jenerali wa Polisi. Mwaka jana mzozo uliibuka baina ya vyombo vya usalama na aliyekuwa mbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri baada ya kufutwa kwa jina la kituo cha polisi huko Lanet, jimbo la Nakuru, saa chache baada ya kuzinduliwa rasmi na Rais William Ruto, wakati huo akiwa naibu rais, Wizara ya Usalama ilipojitenga na mradi huo.
Yeah, ilikuwa handed over kwa nani? Because ideally mradi kama huo ukijengwa na umalizike unakuwa handed over kwa Inspector General of Police. Yeye ndiye atatoa jina ya yule officer ambaye atakuwa handed over hiyo mradi. Physical handing over itakuwa ni ya nani?
Duncan Khaemba, NTV.
Mtazamaji, tunataka kuchukua mapumziko mafupi lakini